Mambo vipi mwanafamilia, karibu tuendelee kuzitizama zile stori kubwa kabisa ambazo zinaendelea kutrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama ni moja kati ya wale wafuatiliaji wazuri kabisa wa mitandao ya kijamii, basi watakuwa wameweza kukutana na ile klipu ya mrembo Fahyma ama Fahyvanny ambaye ameweza kufunguka mambo mengi sana siku ya jana, ambapo aliweza kuzungumzia ukimya wake na sababu ambazo zimeweza kupelekea kuwa kimya kwa muda mrefu, kitu ambacho kiliwapa mashaka mashabiki ambao wanamkubali, na wengi wao walikuwa wakiamini kabisa kwamba yeye ameweza kuachwa na Rayvanny na ndio sababu ya yote hayo ambayo yametokea. Unajua mashabiki huwa hawawi na dogo, wakati mwingi wanaangalia namna ambavyo unaishi na situation ambayo uko nayo. Sasa kutokana na maneno mengi sana ya mashabiki kuhusiana na swala zima la yeye kuwa kimya, ameamua kukata utepe na kuweza kuzungumza yale ambayo anaona yanafaa kabisa kuweza kuzungumzwa. Kubwa zaidi ni kuweka sawa kile ambacho watu wengi wanaamini kwamba yeye hayuko sawa na mpenzi wake. Sasa ukiachana swala zima la mahusiano ambalo tunaweza tukaliweka kama ni kibwagizo hivi kwenye swala hili, lakini kubwa zaidi ni kwamba ameweza kuajia juu mashabiki mbalimbali ambao wengi wao walikuwa wakiamini kwamba yeye na mpenzi wake hawako sawa kabisa. Sasa kitu ambacho aliweza kukizungumza siku ya jana ni kwamba sababu kubwa ambazo zimepelekea yeye kuwa kimya, moja ilikuwa ni kujipa time ama kujipa muda kuweza kupambanua mambo mbalimbali ambayo anafikiria akiyafanya yanaweza yakamletea matokeo chanya. Hilo ni jambo la kwanza ambalo aliweza kulizungumza, la kujipa time. Jambo la pili ni kwamba alisema sababu nyingine ya yeye kuwa kimya ni kuendelea kuwa busy na harakati na kuhakikisha kwamba biashara zake zinakwenda vizuri kabisa. Ili nalo aliweza kutuhabalisha kwamba ubize pia umetokana na harakati zake. Tunajua ni moja kati ya wafanyabiashara ama wajasiriamali ambao wanajituma zaidi. Mrembo huyu amekuwa miongoni mwa watu ambao unaweza ukaweka kwenye listi za wapambanaji na ameweza kufanya mambo mengi sana, tumeweza kuyaona. Sasa akiwa China aliweza kuyazungumza hayo na akaweza kuambia watu kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanajipambania zaidi na kuhakikisha kwamba wafanyi kuwa mwanamke ni tegemezi zaidi, ni kujifanya kwamba yeye ni mpambanaji na anahakikisha kwamba kile ambacho anakizania kuwa lazima kiwe. Sasa kumekuwa kuna mambo mengi mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa na mashabiki, hususan wale ambao wanaendelea kumpinga kwa kile ambacho wao wanaamini kwamba ameweza kutengwa ama kuachwa na Rayvanny ambaye ni mpenzi wake. Na tunafahamu kabisa kwamba mrembo Fahyma ama Fahyvanny, yeye na Rayvanny ni wazazi, na kulikuwa kuna trend ambayo ilikuwa ikiendelea mitandaoni kwamba mrembo huyu ni mjamzito na ujauzito huo ni wa Rayvanny, kwa hiyo ameweza kumbebea ujauzito mwingine. Kwa hiyo issue hiyo pia iliweza kutembea mitandaoni, hatujajua imeishiaje, lakini bado tuna mengi zaidi ya kutamani kuyafahamu kwa mrembo huyu na sababu za ukimya ni nini, atueleze, kwa sababu amekuwa kimya kwa muda mrefu, na ukiangalia namna ambavyo tumeweza kumzoea mrembo huyu sio kukaa kimya kwa muda mrefu kama ambavyo ameweza kufanya. Kutokana na yale ambayo yameweza kuzungumzwa na mashabiki mbalimbali yameweza kupelekea kuleta mtafaruku na mrembo huyu kuamua kuingia kwenye mvutano kidogo na mashabiki zake kwa kuweza kuwaambia kwamba kile ambacho wao wanafikiria kwamba ndicho sahihi si kweli, kwamba yeye amekuwa busy na harakati zake. Kwa hiyo hapendi kuona mashabiki wanamvutana na yeye kwenye swala zima la kwamba yeye sababu ya kuwa kimya na ubize wake ni kwamba ameweza kuachwa na Rayvanny. Kwa hiyo ameweza kuambia waache mara moja kuzungumzia jambo hilo, na anawasihi tu kwamba waendelee kumsapoti kwenye harakati zake ambazo amekuwa akizifanya hususan kwenye biashara zake, na kuhakikisha kwamba kile ambacho anakihitaji basi wanakipata, kwa sababu hata sasa yuko China kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawatendea au anawasaidia kupata mizigo mizuri na iliyokuwa original kabisa, ili wanaponunua vitu vyao Kutoka kwenye duka lake la Faima Style, basi wahakikishe kwamba wanapata kile kilicho bora. Ndivyo ambavyo mrembo huyu aliweza kuwajuza mashabiki ambao wamekuwa wakimsema vibaya na wengine wakifika mbali zaidi kuweza kumwambia kwamba sasa hivi hana lolote, amepauka, amechoka. Kuna vitu vingi tu ambavyo mashabiki wamekuwa wakiendelea kuvizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mrembo huyu Paula, mrembo huyu Fahyvanny. Sasa kumekuwa kuna story nyingine pia ikiendelea kuzungumzwa kwamba mrembo huyu Fahyvanny amekuwa ni moja ya watu ambao si wazungumzaji sana, lakini pindi ukiona anazungumza basi ujue kuna jambo kubwa limemfika. Ndivyo ambavyo watu wengi wameendelea kumtafsiri mrembo huyu, na moja kati ya vitu ambavyo vilifanya watu wengi waweze kushtuka siku ya jana ni ile clip ambayo aliweza kuiachia, na watu wengi wakaanza kujiuliza maswali, imekuwaje mrembo huyu ameamua kuachia clip, si kawaida yake, na kuweza kuzungumza mambo mengi na mazito kama ambavyo tuliweza kumsikia siku ya jana. Mimi niendelee kukusihi tu kwamba kwa sababu ya kupata stori zote kali, basi hakikisha umesubscribe na kutani on notification ili uendelee kuenjoy na kupata stori zote kali kutoka hapa kwetu.